Kwanza chungu cha ngapi shehe wangu?
Tuko viungo vya mwisho. Si vyema kwa sisi Waislamu wa dhati kuhesabu viungu, kusema oh, chungu cha 27, chungu cha 23, chungu, lakini tuko kwenye viungu vya mwisho. Yaani tuseme tuko kwenye kumi la mwisho kwa lugha rahisi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunatamani mwezi huu mtukufu uendelee, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza kaka yangu Steve Nyerere. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kwa watu kufanya, sio jambo jepesi watu kujaribu kutenda, sio jambo jepesi mtu kufanya. Yeye Steve kuwaita watu wote hapa, unaona watoto wamekaa hapa kwa sababu Steve tayari ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anayependwa, ni mtu ambaye anaaminika, ndio maana tuko hapa.
Sheikh Muhammad, kama nilivyosema hapo mwanzoni, kwa siku za nyuma ulikuwa upo kule kwa wenzetu kwenye Ukristo, sasa hivi uko huko kwenye Uislamu. Hivi Sheikh, ni mbaya kumwona Muislamu ananukuu vifungu vya dini vya kwenye Biblia?
Sitaki kuzungumzia wala sitaki kusema mambo ya upande upi upande upi. Kila mtu anaruhusiwa kumwabudu Mungu na kuamini kwenye imani yake. Yupi ni yupi, nani ni nani, ipi ni sawa, ipi si ni sawa, Mwenyezi Mungu ndo anajua kwenye hukumu huko tunapokwenda. Hapa duniani tumeletwa kutenda mambo mema, mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sipendi sana kunukuu hivyo vitu na kwa sababu siyajui hayo. Mimi sio mtaalamu sana kwenye mambo ya Qur'an, sio mtaalamu sana kwenye mambo ya haya. Lakini yoyote unayemwona anafanya kazi ya Mungu, haijalishi dhehebu, awe mpagani, mbaniani, kama anatenda jambo jema kwa watu wema na linamfurahisha Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu wa maana kabisa. Kwa sauti ya Mwijaku. Mtu wa maana kabisa.
Sasa hivi mtu akikuita Barnaba na akikuita Muhammad,
Haina tofauti. Alafu sipendagi sana watu wa genetics hivyo vitu. Kwenye dini ya Islam au Kiislamu wanakwambia jina it doesn't really matter. Kama mimi bado ni Barnaba, mimi naitwa Elias Barnabas. So sunna tukuwa na jina la Kiislamu kama Muhammad sio issue. Lakini let's keep moving. Dini it doesn't really matter. Imekuwa kama topics. Sio issue.
Wasanii wengi sana kipindi hichi hapa cha mwezi mtukufu wamestop kuachia project na nini ili mwezi uishe. Mwezi ukiisha, Barnaba au Sheikh Muhammad, tutegemee nini kutoka kwako?
Mambo mazuri tu, muziki ndio kazi yangu. Taaluma ya sanaa ya kuimba ndio shughuli yangu. Let's keep waiting. And nimekuwa mtu ambaye nimechagua kutokuongea sana kuliko kufanya. Kwa hiyo wacha nifanye alafu wao wataongea.
Basi mama, ongea na mwanao Barnaba, pia ongea na ndugu zako hapo.
Mwenyezi Mungu awabariki. Hongera kakaangu Steven Nyerere, mwenyekiti wangu harusi. Unajua Steve ndio maana niko hapa. Lakini pia pongezi kwa sababu nakwambia hata uwe nani, siri ya msingi wa kwanza wa maisha ya mwanadamu ni watu. See the cloud, Karimjee imejaa. Sikumbuki ni sherehe zipi tunakutana hapa kupata tafutaye kama hivi zaidi ya kukutanaga hapa kwenye misiba. Kwa hiyo ukiona kwenye alfa kama hii, iftari ya mwezi wa Ramadhani, sadaka kwa ajili ya watoto wenzetu walemavu, jambo la heri na la baraka. Na angalia viongozi ambao wamejitokeza, wadau, watu mbalimbali, mashehe, mtu wa watu sana Steve. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.